Ubungo Tazara barabara tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana Tanzania.
Takriban ikiwa tumemaliza siku zile 21 za maombolezo ambapo ziliisha rasmi siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Jambo kubwa kuliko yote ni alama na mapito uliopitia, alama kubwa ulioziacha katika taifa la Tanzania na bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Maswali makubwa yanaendelea kujiuliza na Watanzania wanaendelea kujiuliza. Je, miradi yako uliyoiacha huku nyuma iwasaidie Watanzania, je, itatekelezwa? Ndege zetu ambazo tayari zimeshalipiwa ili zije ziwasaidie Watanzania, je, zitakuja? Lakini pia elimu bure ambayo imeendelea kutolewa katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano, je, itaendelea kutolewa? Je, kutatua kero za papo kwa papo kwa wananchi dhidi ya viongozi zitaendelea kutatuliwa ama ndio zimeshapigwa msumari wa moto na hazitoonekana tena? Kipindi maridhawa kilichokuwa kikikusudiwa sana na Watanzania, kilichokuwa kikirushwa katika Channel 10 na aliyekuwa akikiongoza ni ndugu Humphrey Polepole, na kipindi hiki kiliweza kutatua na kusikiliza shida na kero za watu mbalimbali na kuzifuatilia mpaka pale zitakapopatiwa utatuzi. Je, haya yataendelea ama yatakuwa ni historia? Lakini huenda mtu mmoja akaniuliza swali, akaniuliza kwa nini ninayasema yote haya ama kwa nini nina wasiwasi mkubwa kiwango hiki. Ngoja nikupeleke kwa hayati Benjamin Mkapa, alafu kisha nitaendelea.
Last point. We have transitions of government in African countries, sometimes after 10 years, sometimes after 5 years. But one of the problems you find is that when a new government comes, it thinks that all that was done by the previous government is no good. They must start afresh. It's impossible.
Afrika tunazo nyakati za kukabidhiana madaraka ya kiserikali, hasa baada ya kipindi cha miaka 10 au miaka 5, baada ya kupatikana serikali mpya na serikali nyingine kumaliza muda wake. Tatizo moja kubwa pale ambapo serikali mpya inakuja, inaona yote yaliyofanyika na serikali iliyopita hayafai wala hayana maana, na serikali mpya kudhani kwamba kuanza kila kitu kutokea mwanzo ama kufungua ukurasa wake mpya, jambo ambalo halifai. Naam, hayo yalikuwa ni maneno ya mzee hayati Benjamin William Mkapa. Anayeonekana pichani ni Balozi Mulamula. Yeye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki chini ya serikali ya awamu ya sita. Jukumu kubwa alilopewa ni kwenda kurudisha mahusiano mazuri yaliyoonekana kutetereka kati ya Tanzania na mataifa mengine chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano. TanAfrica inayo mambo ya kumkumbusha Balozi Mulamula, huenda yalisahaulika, nayo ni kama ifuatavyo. Ni chini ya serikali ya awamu ya tano ambapo Tanzania ilifanikiwa kufungua takriban balozi 8 ulimwenguni. Miongoni mwa balozi hizo ni pamoja na balozi ya Israel, ubalozi wa Cuba na ubalozi wa Japan. Kutokana na takwimu TanAfrica ilizonazo, Tanzania ndiyo inayoongoza kwa sasa ulimwenguni kutembelewa na mataifa mengi na wageni wengi kutoka katika kila kona ulimwenguni, na hiki ni kiashiria kingine cha kuonyesha mahusiano mazuri kati ya Tanzania na mataifa mengine. Lakini huenda Balozi Mulamula pia ukalitazama na hili. Kama kuna taifa lolote ambalo inaonekana mahusiano yake yamelegalega na taifa la Tanzania chini ya uongozi wa awamu ya tano, ni kwa sababu zifuatazo, na wewe ukaziangalie na kuzithibitisha. TanAfrica tunapopekua makalabrasha yetu tunakutana na kampuni ya Symbion, mali ya Wamarekani, kampuni iliyokuja Tanzania kwa lengo la kuzalisha nishati ya umeme, ikaweza kufanya mchakato wa kuiba fedha nyingi, huku wakiwaacha Watanzania wakilala hoi na wao wakilala hai huko nchini Marekani, jambo ambalo Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa uhai wake aliweza kufutilia mbali Mkataba huu wa kampuni hii dhalimu uliowanyonya na kuwadanganya Watanzania. Waingereza nao waliwekeza katika kampuni ya madini inayojulikana kwa jina la Acacia, kampuni iliyokuwa na faida kubwa sana katika taifa la Uingereza, huku akisababisha hasara kubwa katika taifa la Tanzania kwa kuiba makinikia, huku wakiwaadaa Watanzania wachache kwamba wanapeleka mchanga kwenda kusafisha nje, hali walikuwa wakitoroka na madini. Takriban aina 7 za madini zilitoroshwa kupitia makinikia hayo, jambo ambalo Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati alipobaini aliweza kufurusha kampuni hiyo na kulazimisha haraka sana iwezekanavyo fidia hiyo iweze kulipwa na kodi iliyokwepwa iweze kurudishwa haraka sana ili iweze kuwasaidia Watanzania. Falsafa ya mabeberu kokote ulimwenguni ni moja. Pale ambapo unapofanya kazi ya kuwanufaisha wao, watakubeba, watakutangaza kwenye vyombo vyao vya habari, watakusifia. Lakini pale utakapoanza kusimama na kutetea maslahi ya watu wako, hakika watakuchukia. Mambo haya yanataka ujasiri, mambo haya yanataka kujitoa, mambo haya yanataka uzalendo. Watanzania takriban milioni 68 wako nyuma yako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TanAfrica TV. Mimi ni Simon Mzwanda.
Karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama.